Jioni ndugu waandishi, mimi naitwa kwa majina yangu halisi kabisa naitwa Ahmed Hashim Ngaemela, lakini almaarufu Petit Man Wakuache, Batika Yo, Baba Taraji, Ng'ombe, Nyala, Chua One. Hayo yote ni majina yangu.
Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir.
Hayo yote ni majina yangu. Na jambo langu ambalo kwa muda mrefu sana nilikuwa nipo kwenye ni marekebisho ya saluni yangu ambayo ni Petit Man Rasta Safi, na siku ya leo imefikia tamati yake kabisa. Tumemaliza matengenezo na tayari kwa kufungua kuendelea na biashara ya kutengeneza rasta na kusuka misuko aina mbalimbali. Ofisi hii niliipata mwezi wa kwanza mwaka huu, ndio nilianza process ya kuitengeneza, na nilikuwa naitengeneza taratibu ili mradi nipate kitu ambacho kipo na ubora na kizuri. Na siku ya leo kwanza nina furaha sana, ni siku ya uzinduzi wa ofisi yangu, na vile vile nimeungana na mtoto wangu Baby Taraji, naye akuwa nyuma, japokuwa ni usiku, lakini alisema lazima ili jambo pia naye hausike na ashiriki ili aweze kwenda kupumzika. Nawashukuru sana waandishi wa habari mliofika hapa wote. Nyinyi ndio mnatusupport sana sisi mara nyingi kwenye kazi zetu, japokuwa sometimes mnatuandika vibaya, wengine mnakuja mnatuumbea, kunakuwa na vitu vingi sana. Lakini mimi nimewaita leo hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Tutaangalia ofisi yetu ya Petit Man Rasta Safi. Baada ya hapo tutapata chakula cha jioni kwa pamoja. Na hapa kwenye meza yangu kuu niko na watu wangu, niko na mtu wangu wa kwanza huku Barnaba Classic. Barnaba ni mtu wangu muda mrefu sana, tumekuwa tukisapotiana vitu vingi sana, na yeye ni mmoja wa balozi kwenye hii saluni. Yaani ninaposema ni balozi, ina maana Barnaba yeye ni mdau wote, saa yote anakuja hapa anapiga simu, na ofa yake yeye ni free kutengenezwa mpaka mwisho wa hii saluni yani.
Makofi kwa hiyo wanahabari.
Na vile vile upande wa pili huku na brother yangu JOH Makini Mwamba, ni mtu ambaye namheshimu sana na mtu ambaye tunasapotiana sana kwenye kazi nyingi sana, na yeye pia ni mmoja ya marasta ambao mimi nawakubali sana, wanaopenda nywele zao. Na yeye pia ni mmoja wa mabalozi kwenye saluni. Kuanzia leo hii dakika yote, hata akiwa labda hajisikii kuja saluni, vile vile mimi naweza nikatuma ni mfanyakazi wangu akaruka faster na akaenda kumtengeneza bila tatizo lolote, sio kwa Joe tu na kwa Barnaba. Huku mwishoni na binti yangu anaitwa Taia, na yeye pia ni mmoja wa watu aliyekuja na mdogo wake yani kwa ajili ya kushiriki hili jambo. Nikija hapa na mtu wangu wa muhimu sana Steve. Mimi na Steve ni zaidi ya ndugu, kwa sababu nikizungumzia watu ambao wananifahamu na wanaonijua pia ni Steve ni mmoja wapo. Ananijua mimi na mpaka na familia yetu yote, na vitu vingi sana ni ushauri wangu mimi na kuonatoka hapa. Siwezi kufanya jambo lolote yani bila nikupita hapa nikupata na ushauri. Nimefurahi sana ndugu waandishi, mmeitikia wito. Mimi sina mengi sana kuongea, lakini naomba nichukue nafasi kwanza nimpe Steve nafasi aongee mawili matatu, na Barnaba naye ataongea na Joe naye ataongea. Baada hapo tutainuka na Barnaba na Joe, tutakata ni utepe, tutaingia ndani, tutaangalia mazingira yetu ya saluni, na vile vile mimi nahitaji support yenu sana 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 kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo nyinyi ndio watu wa kunisupport mimi. Umeona? Biashara yangu nilianza hii Sabasaba kwenye miti ya Star ya Zamaradi, ni mtu ambaye aliniita ni coordinate ile issue, lakini nilipofika nikamuelezea mimi na saluni yangu narekebisha na nini na nini, akaniambia okay, kama saluni yako narekebisha unaweza ukaianza kwa Sabasaba pale ili kujua una nguvu gani kwa wateja wako. Lakini kiukweli ile chance nilipata Sabasaba pale nilifanya vizuri sana, na hakika kuna waandishi wengi walikuwepo na walikuwa wanaona nilipata wateja wengi sana, ndio nikaona hii issue kweli iko serious, na mimi nikaamua niifanye sasa serious. Umeona? Naomba nimkaribishe mlezi wangu, babangu mlezi Steve. Yeye ataongea na Barnaba ataongea. Baada hapo nitakaribisha maswali yenu kwangu. Baada hapo tutaingia ni kuangalia ofisi na mengineyo.